Mtazamaji wa chaneli hii ya Joe Likely, nikukaribishe tena katika chaneli hii baada ya ukimya wa muda mrefu. Leo nimekuletea tutorial ambayo ni sehemu ya pili ya inayoelekeza jinsi gani ya kutumia button katika kuscratch. Hii tutorial hii itakuonyesha utaweza kuscratch kwa kutumia keyboard yako popote pale utakapokuwa, kwa kutumia kompyuta yako na keyboard. Utafungua VirtualDJ yoyote ambayo unaitumia, na ikishafunguka utakuja kwenye icon hapa juu, hii icon ya setting hapa juu mkono wa kulia utafungua, kisha utakuja sehemu imeandikwa mapping, na ukishafungua kwenye mapping utakuja sehemu imeandikwa key. Hapa kwenye key utachagua ni key gani wewe unahitaji uitumie pindi utakapokuwa una scratch. Mimi nitachagua key yangu itakuwa ni herufi B. Nitabonyeza B na hakikisha kwenye keyboard yako umeweka caps lock. Baada ya kuweka hiyo key yangu nitakuja sehemu ya action. Kwenye action hapa kuna kodi ambazo natakiwa nizijaze ambazo ni hizi hapa. Nitakopi na pia nitakuwekea kwenye description hapa chini ya hii video. Utakopi na pia utapaste hapa kwenye action. Ukishaweka kwenye action uta save. Iko tofauti kidogo na ile ya mara ya kwanza. Mara ya kwanza ulikuwa unatumia button mbili ambazo una seti. Button ya kwanza inakuwa ni kwenda mbele na button ya pili kurudi nyuma. Sasa hii ni iko moja kwa moja, ni button moja inaenda mbele automatic na kurudi nyuma moja kwa moja. Nitasave hapa, kisha nitaweka nyimbo yangu. Hivi ndivyo inavyofanya kazi.
Ni wewe tu, ni wewe tu, mkombozi wangu. Ni wewe sha mkono muumba wangu. Ni wewe tu, mkombozi wangu. Ni wewe tu, muumba wangu. Ni wewe tu, mkombozi wangu. Umeunyosha mkono wa rehema na kunitoa kwenye shida, ukanifanya mti mwema wenye matunda. Milele daima takutumikia, maishani mwangu takutumikia. Umenipa ujasiri moyoni mwangu.
Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na comment. Pia share video hii au link ya video hii ili na wengine wapate kujifunza.